The President of the Republic of Kenya, the family of Mzee Koech, the church and fellow mourners. Mimi naitwa Gladys Wanga, mimi ni governor wa Homa Bay na mwenyekiti wa kitaifa wa chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo, chama cha ODM. Mheshimiwa Rais, tumekuja kusema pole sana kwa familia ya ndugu yangu na rafiki yangu Mheshimiwa CS Chirchir. CS Chirchir sijamjua kwa muda mrefu sana, nimemjua sana zaidi wakati umeingia serikali na amekuwa waziri katika serikali yako. Hapo awali tulikuwa tunasikia tu jina Chirchir. Unajua, tulikuwa 2013 katika ile NAS CORD pamoja na Weta na Musalia, tulikuwa pale CORD na NASA. Sasa tulikuwa tunashinda uchaguzi lakini hatutangazwi. Sasa tulikuwa tunauliza, kwa nini hatutangazwi? Tunaambiwa Chirchir. Hey! Tukasema, hii ni maneno gani sasa? Eh? But when I came to know him better, I realized he has top-notch organization, attention to detail. Ukienda pale kwa ofisi yake, kwanza anatoa kompyuta. Anakuambia barabara ya kwako iko namna hii, iko namna hii. And today, I have now seen where this has come from, and it is from Mzee. Na mimi nataka niseme nikimalizia ya kwamba sisi tumeona hii broad-based government ambayo wewe Rais pamoja na the late Baba mliweka pamoja, na tumeona ni kwa nini. I've seen comparison of figures, but somebody should also compare equity, ile maendeleo ambayo imeendelea katika kila kona ya hii nchi bila ubaguzi. Na sisi hatuwezi uziwa ukabila, tuuziwe uoga, tuuziwe utangamano, separation and division of Kenyans, because the broad-based government under yourself and my party leader now, Dr. Oburu Oginga, ni kuweka Wakenya pamoja, every Kenyan, leaving no Kenyan behind, kila Mkenya asonge mbele. Na sisi tuko hapo, as a government, we know where we've come from, we know where we are.
Itabidi turekebishe kama wabunge. But having said that, Your Excellency, in a few, I wanted to say two issues. Number one is, Your Excellency, yesterday, the government has released the Economic Survey 2026. And for those who want to read keenly, leave alone what these papers are writing, the economic survey that was released yesterday has confirmed that the foundation of our economy is very strong. It has also proved that Kenya is the third largest economy in sub-Sahara Africa. Wako namba 3. After Nigeria, after South Africa, Nigeria, Kenya is number 3 in the whole of sub-Saharan African countries. Unajua wale wanapenda kuangalia mpira, Your Excellency, wanasema ukiwa moja, mbili, tatu, you qualify for UEFA Champions League. Ndio unaenda. Well, the people were just asking me yesterday whether tutakuwa Arsenal ama Man City, which one are we going to be? But Kenya is doing very well, and the economic survey has brought out many, many things that Kenyans need to take very serious. Your Excellency, the economic survey has said that there is 25,000 roads that are being tarmacked in our country. 25,000 kilometers of road that are being tarmacked in our country. Production of maize has moved to almost 50 million bags. 1 million jobs was created last financial year, last year. 1 million jobs in our country. It has also talked about the economy because, Your Excellency, people think that this economy was in good place when you took over. For us who have been in parliament, we know where we were because this economy was under serious debt distress. The last governments, the previous government, the government of President Moi left no debt because nobody was giving him debt money. The government of President Kibaki left 1.8 trillion only.
The last government, including the fake handshake that we were inside, we left 10 trillion to the country. Trillion 10. There was no money for development. There was nothing. Now, turning around and removing the country from that cesspit was not an easy task. So only a genius leader who's committed to his work will do that job, Mr. Your Excellency. And we must commend you for removing Kenyans from that cesspit to where they are today, where they're not worried about paying debts. I can see the media is comparing your term with the previous presidents, saying that the economy grew in your first year, in your second year, third year it has gone. You know, we still have many years to go. We have many years to go. So take your time and help this country, because when the economy grows, it grows for everyone. It doesn't grow for any community, for single community. It doesn't grow for one party. It grows for all Kenyans. Lastly, Your Excellency, sisi watu ambaye wako katika broad based, sisi tutakaa hapo. Hapo ndio baba alituacha. Kuna chura wanapiga kelele hapo kwa maji. Hiyo chura hawezi kuzuia ng'ombe kunywa maji. Usiwe na wasiwasi na hii chura inanguruma saa ile ng'ombe iko kwa mtoni. We will make sure that we stay in the broad based because, Your Excellency, for those of us who know Baba, because there are new prophets who have come up. Kuna manabii wamejitokeza wanasema wanajua Baba kushinda sisi. Mimi nimeshangaa iko mtu hapa Kenya anajua Baba kushinda mimi. Ni Ida peke yake na ndugu yake Oburu. Mimi nilikuwa mtu yake mkono. Your Excellency, the plan you had with Baba for this country was very big. And that is what you are implementing as of today. You remember, Mr. Speaker, I mean, Your Excellency, when you had the last meeting with him and you discussed the National Infrastructure Fund, and he was very happy about it and encouraging you to do it. And you did exactly that. Sisi sio wajinga. Sisi sio wajinga. ODM will not go to the opposition to come back to government. It will stay in the government to form another government. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, Junet, thank you very much. Makosa tu ile umefanya, my bishop is here, na wewe unasema wabunge wanaenda bar. Ungesema wengine. Mimi tafadhali, unajua vizuri hujawahi kuniona huko na naongea maneno ya bar mbele ya my bishop. Hata sijui iko wapi. Nafikiri nitatafuta baadaye nijue iko wapi. And thank you also.